Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi niwe mchangiaji wa kwanza. Nianze kwa kumpongeza waziri na manaibu waziri pamoja na watendaji wa wizara hii kwa kazi nzuri waliofanya kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Mheshimiwa Spika, moja ya tatizo kubwa sana kwenye sekta ya kilimo ilikuwa ni mrundikano wa tozo nyingi sana. Sasa naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano kwa uamuzi wa kizalendo sana wa kuondoa tozo. Nimeona hapa mmeondoa tozo zaidi ya 105. Nadhani huu ulikuwa ni uamuzi mkubwa sana, na kwa sababu nina hakika uamuzi huu utakuwa umeleta gepu kwenye mapato ya serikali, lakini mnajua namna mnavyofidia, lakini mmemsaidia mkulima wa Tanzania kwa kumwondolea mzigo mkubwa wa tozo zaidi ya 105. Huu ni uamuzi mzuri, uamuzi umetokana na maelekezo ya ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo naipongeza serikali ya awamu ya tano kwa uamuzi huu. Mheshimiwa Spika, niipongeze pia serikali. Msimu huu uliopita wa zao la korosho umekwenda vizuri sana ukilinganisha na msimu ule mwingine ambao tulikuwa na mivutano ya hapa na pale, na imeenda vizuri kwa sababu uamuzi wa serikali wa kuachia vyama vya ushirika visimamie jambo hili na wao kama serikali wakavisimamia, nadhani hii ndio imetuletea utulivu huu, na mimi ni matumaini yangu kwamba serikali wataendelea na utaratibu ambao kwa kweli ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi kuimarisha ushirika katika nchi yetu kwa kuwapa majukumu haya wakayafanya wenyewe. Namna bora ya kuimarisha ushirika ni kuwaruhusu wafanye majukumu haya wenyewe, na tumeona kwenye zao la korosho msimu huu mambo yamekwenda vizuri sana. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya wakulima wa korosho kuishukuru serikali kwa uamuzi wa kusimamia. Sasa yale ambayo yalipungua, nina hakika kwamba tutarekebisha ili mambo yaende vizuri. Na katika hili, Mheshimiwa Spika, niwaombe wenzangu wa serikali, nimeona mmewapa jukumu la kununua pembejeo vyama vyenyewe vya ushirika. Hili jambo zuri sana kwa sababu ndio eneo lao. Wao wanajua mahitaji, wakulima ni wa kwao, uchungu ni wa kwao. Nyinyi simamieni tu mambo yaende sawa, lakini wafanye wao. Sasa Mheshimiwa Waziri, na kwenye magunia mfanye hivyo hivyo, waachieni wanunue wenyewe, jiondoeni kwenye maneno ambayo hayana msingi. Msimu uliopita moja ya eneo ambalo lilipata tabu kidogo ni swala la magunia, ununuzi wa magunia. Sasa nimeanza kusikia maneno tena kama vile mnataka bodi ya mazao mchanganyiko ndio wafanye, sijui kina nani wafanye. Kwa nini tunaweka watu katikati? Waachieni vyama vya ushirika wenyewe wafanye. Kwanza wakulima ni wa kwao, wao ndio wana uwezo wa kuingia mikataba na mabenki. Kwa hiyo tutapunguza hata gharama za magunia yenyewe. Ondoeni watu wa katikati, kama ambavyo mmeanza vizuri kwa kuwaachia majukumu, wanajiimarisha vizuri, endeleeni hivyo hivyo. Na kwenye masuala ya magunia haya, hebu jiondoeni, waachieni wenyewe wafanye. Wanajua mahitaji yao, wanajua wakulima wao, nyinyi wasaidieni kuwaunganisha na kule ambako magunia yanapatikana. Mtakuwa mmefanya jambo kubwa, jambo zuri, na naamini kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, hebu tusiingize mikono yetu huko, tuendelee kusimamia kama mlivyosimamia mwanzo, na mimi nina hakika zao hili litakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, kwenye ilani ya uchaguzi tulizungumza haja ya kuanzisha na kusimamia mashamba darasa kwenye ngazi ya kata. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa miaka zaidi ya 40 tumekuwa na sherehe za wakulima. Mwanzo zilikuwa zinaitwa Sabasaba, sasa zimeenda zinaitwa Nane Nane, lakini ukiangalia tuna kanda nadhani ziko 9. Kwa hali ya kawaida, Mheshimiwa Spika, hizi kanda hizi sherehe za Nane Nane zimebaki sherehe za wakubwa fulani, na kwa kweli ni wao ndio wanakutana kila mwaka kama sherehe fulani hivi, lakini kimsingi lengo ilikuwa tuimarishe kule kwenye kata Ili tu transfer teknolojia, kwa sababu leo katika kanda, kwa mfano Dodoma, kuwaleta wakulima kuja hapa ni uongo, watakuja wale tu ambao wana uwezo na wengi wao ni viongozi, lakini mkulima wa kweli lazima tumfuate kwenye kata. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri iliyofanyika, sasa hebu twendeni, ilani inasema tuanzishe mashamba darasa kwenye kata. Kwa hiyo hii Nane Nane ingekuwa inafanyika kwenye kata, zile gharama za kuwaleta watu hapa zisingekuwa za msingi. Kwa hiyo tunge transfer tukapeleka huko tukasimamia huko na mambo yangekwenda vizuri. Ninaunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali na washukuru kwa kazi nzuri mnayofanya na ninawatakia kila laheri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.